Hiki ndo kinachoendelea kwa Shehe Mansuri, yani Diamond Platnumz na Zuhura aka ZUCHU. Moja ya video ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii imemwonyesha Shehe Mansuri ambaye ni Diamond Platnumz akiwa na ZUCHU huku akiwa na watoto. Lakini video hii bana, ambayo na mimi nimependa nikusogezee, ni video ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana kufikia hatua na mimi nikaona du, hebu acha niwasogezee wanafamilia wa Wasafi Online ili tuweze kushare nao mawazo moja ya video hii hapa. Lakini mdau huyu ambaye ameposti video hii hapa alikuja akaandika moja ya caption ambayo na sisi tumependa tuinukuu kama alivyoiandika. Ni hivi, amesema hivi: angalia video kwa makini, shoga yangu yuko na bwana na watoto pia. Oh, hebu tutazame hii video kwa makini. Je, ni kweli kilichozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa shoga yake na huyu yuko kwenye mitandao, yani Zuhura yupo na Diamond Platnumz Chibde au Shehe Mansuri? Kwenye video hii hebu tutazame walichokuwa nakifanya. Tukirejea tutasoma maoni ya wadau wamezungumza nini baada ya kutazama video hii hapa.
Au sio?
Nafikiria umemtazama Shehe Mansuri akiwa na mwanae kipenzi ambaye ni NILLAN, huku akiwa na wametoka sehemu mbalimbali kwenda kuendelea kuenjoy, lakini wadau wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika komenti zao nyingi sana. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba hao hawajawahi kuachana, walizuga tu hum insta. Do, hawa hawakuwahi kuachana hata siku moja, walizuga tu humu insta. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siungi mkono kwenye mambo ya uzinifu. Huyu ZUCHU anapoteza muda tu kwa Diamond. Siku ziko zinakwenda za kuolewa na kuzaa watoto. Na kuzaa watoto wake ni huu muda sasa. Sio Diamond kumuingizia tu usiku mtoto wa watu bila kumuoa. Kuzaa mapema. Diamond anazini tu na ZUCHU, ila kwa kumuoa hakuna mwanaume wa kumuoa hapo. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba wewe ulipoteza kwa wana wangapi tena ambao hata hela hawana. Akaweka emoji za kucheka, hebu muache mengine yawapite jamani. Lakini huyu akaja akasema ya kwamba kwa nini mnapenda kukomenti feki? Huwa mnaumia sana mkimwona ZUCHU wewe. Ukimwona ZUCHU wewe kama uliolewa na yule aliyekutoa bikira hongera. Akaweka emoji za kucheka, wewe umechezewa na wanaume wangapi kibao tena hawana hata hela. Kila kitu kina muda wake. Kama alipangwa kuolewa na kama alipanga kuoana wataoana tu, kama haikupangwa wataachana tu. Sio kila mahusiano lazima ndoa. Do. Sio kila mahusiano unaambiwa lazima iwe ndoa. Sio kila mtu ambaye unatembea naye lazima akuoe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani mlikuwa hamjui kwamba ni likizo walipeana tu ya mfungo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema sore, huyu mbona kama ni Tahia sio ZUCHU. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni abembeleze penzi, maana tishio lake kashaolewa, kwa hiyo uwanja ni wake. Watoto wakimpenda basi Bwana atampenda, maana anasikiliza upepo wa watoto. Lakini walishapishana mwezi hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunafaidi na nini hata wakioana sisi jamani, walipishana funguo hawa jamani. Lakini huyu hapa walipisha mfungo, lakini futa mbali, futilia mbali hao. Unateseka ukiwa wapi wewe? Unateseka ukiwa wapi? Hebu andika komenti yako hapo chini kwa kile ulichokitazama hapo. Maoni yamekuwa ni mengi na sisi tumepitia baadhi tu ya maoni. Asante.